Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Awalan usi wa usikum bi nafsin bi taqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi fi 'ula. Ya ma'ashara al-ahbab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada zimwendee kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ni neema kubwa sana ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kubwa ambayo ametuwafikisha wewe na mimi mpaka hivi sasa bado tunapumua. Hiyo ni neema kubwa sana ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu neema hiyo wapo wengi walitamani na wao kuipata neema kama hiyo, lakini neema hiyo hawakubahatika kuipata neema hiyo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Lakini sisi pia kubahatika kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameneemeshwa neema hiyo, si kwa kutaka sisi, isipokuwa ni kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndio lengo kubwa na dhumuni la kusema alhamdulillahi kwa kula neema ambayo ametuafikisha Allah subhanahu wa ta'ala kutumilikisha mpaka hivi sasa, kwa sababu neema kubwa sana ni uzima au pumzi tuliokuwa nayo mpaka hivi sasa. Hii ndio neema kubwa na ndio mtaji mkubwa. Kwa hiyo shukurani zetu ni kuzipasa kuzielekeza kwa Allahu tabaraka wa taala. Wapo wengi nao walitamani kufikiria siku kama ya leo, nao wakapanga mambo yao mbalimbali ambayo walikusudia kuyafanya siku kama ya leo, lakini hawakuweza kufikiria lengo lao, na si kwa matashi yao, isipokuwa ni kwa matashi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe na mimi ambaye tumebahatika kuwa mpaka muda huu bado tunaendelea kupata neema za Allah tabaraka wa taala, ni shukurani kubwa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchache wa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ama almaudhuu khutbatuna alyawm, ama maudhuu ya hutuba yetu ya leo, sanatahaddathu ala alhusda, tutazungumzia kitu ambacho kinaitwa husda. Alhasadu husda, kama alivyoielezea kwanza Allahu tabaraka wa taala. Hii husda ni nini au ni maana gani? Maana tumezoea tu husda ni nini maana yake kabisa. Maana yake husda ni nini? Anasema huwa zawali ni'matillahi ta'ala an ahika au an akhika. Kwa hii husda ni kutamani ndugu yako kuondokewa na neema mbalimbali ambazo alizoneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini ndugu yako yupi? Akhul muslim, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Hakusema akhu shakika, hakusema kwamba ndugu yako uliozaliwa tumbo moja au damu moja, hapana. Akasema huwa zawali ni'matillahi ta'ala an akhika almuslim, kuwa ni kutamani kuondokewa na ndugu yako zile neema anazozimiliki. Hii ndio husda inapoanza. Kabla ya kuingia hii husda yenyewe, kinachoanza kwanza cha kwanza ni chuki. Inapoanza chuki ndio inapelekea sasa kufika kwenye husda. Sasa inapofika husda, Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba husda ni ugonjwa. Kwa hiyo anaweza mtu akawa na ugonjwa huu na asijitambue kwamba yeye ana ugonjwa huu, ugonjwa ambao ukiwa nao, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba mtu mwenye ugonjwa kama huu kuipata pepo kwake ni vigumu. Kuipata pepo ni vigumu kwake yeye mtu huyo, kwa sababu anaweza akakusanya mengi mazuri, anaweza akakusanya mazuri mengi kabisa, anaweza akakusanya amali zilizokuwa nyingi mno, lakini baada ya hapo zikawa ni habaa manthura, zikawa ni kama vumbi tu lenye kupotelea pahala ambapo hapajulikaniki zimepotelea wapi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kuhusu hii husda, anasema alhasadu yaakulu alhasanati, husda huwa inakula mambo mema au amali zetu zile njema tulizozitanguliza kwa Allahu tabaraka wa taala, kama yaakulu nara alkhatab, kama vile moto unavyozizagaza zile kuni mpaka zinaisha na kubaki kuwa ni vumbi, na baada ya hapo vumbi linapokuwa lile vumbi au jivu lile, kisha baada ya hapo unapita upepo na kutawanisha lile vumbi, kunakuwa kama hakujatokea kitu. Kwa hiyo tunaweza tukakusanya amali zetu nyingi, lakini kutokana na kuwa tunao ugonjwa huo, basi amali zetu zikapotea tu juu kwa juu na hakuna tutakachokuwa tumekifanya. Kwa hiyo ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo unaweza kukusanya amali zako nyingi, ukawa wewe ni mfanyaji ibada mzuri, mfanyaji khairati mbalimbali, lakini una ugonjwa huu. Kwa hiyo kuipata pepo kwako ni vigumu. Mathala ni ugonjwa wa chuki ulivyo au ugonjwa wa husuda ulivyo. Husuda inavyoanza na inavyokuwa, ili ujitambue kwanza magonjwa haya unayo ni kitu gani uweze kujitizama mpaka hivi sasa. Kwanza cha kwanza, pima katika vitu ambavyo tutakavyovieleza kwenye upande wa hutuba ya leo. Je, vitu hivi unaweza ukawa navyo? Na kama huna hivyo vitu, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na akulinde na husuda kama hiyo, kwa sababu ni ugonjwa mkubwa sana. Unapotamani neema za mwenzako, za ndugu yako ziweze kutoweka, hii pia nayo ni husuda inaitwa. Mathala ni mfano, naweza akawa amenunua mwenzako gari, husuda inaanza. Anza kuambia bwana fulani bwana amenunua gari ndugu yetu bwana. Subiri mtu mwenye ugonjwa huo namna atakavyojibu. Atajibu kwa kusema ile ni gari amenunua bwana, gari yenyewe inakunywa mafuta kama vile. Sasa ulitaka inywe maji. Kuonesha mtu huyu anayo husda. Fulani bwana ndugu yetu mashaallah amejenga nyumba, ile nyumba nayo kibanda kile. Sasa ulitaka kumbe ajenge kitu gani? Si hivyo tu. Fulani bwana kanunua pikipiki bwana, pikipiki ile bwana. Hata waambie wenye pikipiki utoke naye atatoka. Ni ugonjwa huu. Lakini pia husuda ilivyo ni mfano wa nzi. Yaani ni mfano wa nzi, ukiwa unanukia harufu nzuri hawezi kukusumbua. Subiri upate lile donda uone nzi atakavyokusumbua. Ni kuonesha kwamba husda ni mbaya sana. Husda ni mbaya sana. Kwa hiyo namna mtu anavyoumizia kichwa, yani hawezi kulala. Kulala kwake ni pale anapoona ndugu yake kashaharibikiwa. Yaani ile neema imemtoka sasa, pale kwake ndo anajisikia furaha. Bwana fulani ndugu yetu kapata kitoto, lakini kitoto Allah Subhanahu wa Ta'ala amekichukua kiumbe chake. Husuda inaingia, kitoto chenyewe kimezaliwa lakini hakina afya. Kwa hiyo haya yote ni magonjwa. Haya yote ni magonjwa. Sasa kama ugonjwa huu unao, na kula unapoona mwenzako anapopiga hatua kwenda mbele au kwenda hatua nyingine, unaumia kwa kuona kwa nini akwende mbele, kwa nini asogee mbele, au kwa nini iwe hivyo, basi tambua na wewe unao ugonjwa. Lakini pia nitaelezea kwenye kisa kifupi sana, kisa ambacho kiliwatokea waja wema, ya kwamba kuonesha wao waliambiwa waombe, lakini mmoja wapo akiomba mmoja, baada ya hapo mmoja wao anapata mara mbili yake. Yaani mmoja akishaomba, ima akatamani kuomba milioni 1 Basi mwenzake atapata milioni 2. Kwa hiyo walitokewa na malaika pia, wakaambiwa sasa waombe, kwa sababu hii ni kisa maarufu sana. Wakaambiwa kila mmoja aombe anachotaka, aombe anachotaka. Ukiomba nyumba, bi maana mmoja wao akiomba nyumba, mwingine anapata nyumba mbili. Kwa hiyo ukiomba gari moja, basi unapata gari, mwenzako anapata gari mbili. Sasa yule bwana akaona da, isiwe mtihani huyu bwana. Kwa hiyo mimi niombe alafu mwenzangu abahatike kuwa na gari mbili, au mimi niombe nipate milioni 1 lakini mwenzangu apate milioni 2. Hii habari inakuwa ni ngumu, kwa kuwa mwenzetu yeye anao ugonjwa wa husda, hatamani mwenzake hawezi kumiliki neema, hawezi, kwenye moyo wake unamsuta, kwa nini yeye atamani mbili au yeye apate mbili mimi nipate moja? Kwa nini? Kwa nini yeye apate mimi nisipate? Na hii ni kuonesha kutamani kwake kwamba yeye hana haki ya kumiliki viwili, mimi niliyoomba ndo natakiwa nimiliki viwili. Yeye kwa sababu hakuomba anatakiwa apate kimoja. Sasa kwa kuwa ndugu yetu anao ugonjwa, kwa kuwa imekuja kwamba chochote nitakachoomba mimi muombaji nitapata kimoja, lakini mwenzangu ambaye hakuomba yeye atapata viwili. Akatamani kwamba bwana, kama inawezekana mimi nitoe jicho moja, mwenzangu mtoe yote. Sasa haya yote ni kuonesha ya kwamba tunapotamani, tunapoingiza swala la kutamani, huu ni ugonjwa unapoingia. Unapotamani tu kitu ambacho ni neema mwenzako kaneemeshwa na Allahu tabaraka wa taala, kuwa ni neema ambayo amemneemesha Allah subhanahu wa taala, pale unapotamani muondokee. Kwa hiyo sasa tambua hapo sasa wewe unao ugonjwa huo. Ugonjwa huo unao.